Baada ya chama cha ANC kupata asilimia 40 ya kura na DA kupata asilimia 21 ya kura na MKP kupata asilimia 14 na EFF kupata asilimia 9 ya kura, imekilazimu chama cha ANC kuunda serikali ya pamoja na kushirikiana na vyama pinzani ili kuunda serikali ya nchi ya Afrika Kusini. Na pia Cyril Ramaphosa alichaguliwa rasmi kuwa rais wa serikali hiyo mpya, na wiki iliyopita alichagua baraza la mawaziri ambalo ataenda kufanya nalo kazi kwenye serikali hiyo mpya ya muungano ya Afrika Kusini. Na wakati wanachama wa Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wakifanya mkutano wa kujadili maendeleo na mipango ya chama hicho kwa wakati ujao, mkutano huo ambao ulianza siku ya Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 7, Umoja wa serikali ya nchi ya Mali, Niger na Burkina Faso leo hii siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7, marais wa nchi zote tatu wamekutana kwenye mji mkuu wa Niger, Niamey, na kufanya mkutano wa kwanza wa kujadili jinsi gani ya kuunda serikali moja na kuwa na jeshi moja na kuwa na pesa moja itakayotumika rasmi kwenye eneo hilo la Alliance of Sahel State.
Monsieur les chefs d'État, les chefs d'État des pays membres de l'AES, ils viennent de faire leur entrée dans ce somptueux centre international de conférence Mahatma Gandhi de Niamey, sur les rives du fleuve Niger. Leur Excellence le général Abdourahamane Tiani, le colonel Assimi Goïta, le capitaine Ibrahim Traoré. Bienvenue dans le centre international de conférence Mahatma Gandhi de Niamey, sur les rives du fleuve Niger.
Na pia nchini Kenya, kama tunavyojua kuwa Gen Z waliamua kuvunja ukimya na kufanya maandamano ambayo yamefanya dunia nzima kujua kuwa serikali ya Kenya inaongozwa na Rais Ruto haiwatendei haki wananchi wake wa Kenya, na hii imethibitisha baada ya kuona kuwa Rais Ruto akiamuru vikosi vyake vya askari kuwapiga risasi na kuwaua wananchi zaidi ya 25 ambao ni vijana waliokuwa wakiandamana kwa mujibu wa sheria na katiba nchi hiyo, ili kutaka Rais Ruto pamoja na wabunge wa nchi ya Kenya wasipitishe sheria ambayo ingeongeza ushuru kwenye bidhaa mbalimbali nchini humo na kufanya maisha ya Wakenya kuzidi kuwa magumu zaidi.
Excuse. Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda dunia, tutaua wengine wengi, enda chukua wengine. Sawa. Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari, nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje? Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini? Na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. Sad, it's bad. Bad. Kuna wagonjwa 10 wote wanakufia hapa juu ambulance haiwezi fika.
Taarifa kutoka nchini Kenya zinasema kuwa Rais Ruto amekubali kutopitisha sheria hiyo, japokuwa amefanya hivyo lakini sio kwa kupenda kwake, ni kutokana na pressure ambayo Gen Z walimpa na kufanya dunia nzima kujua kinachoendelea kwenye nchi hiyo ya Kenya. Na hii ni baada ya Gen Z kuchoma bunge na kuharibu mali za wabunge ambao walipiga kura ndio ili sheria hiyo ya kupandisha ushuru ipitishwe. Taarifa kutoka Kenya zinasema kuwa hadi sasa Rais Ruto hana uhakika kama ataendelea kuwa madarakani, na hii inatokana na viongozi mbalimbali wa ndani na nje ya serikali wakimtaka rais huyo kujiuzuru kutokana na uongozi wake mbaya na matumizi mabaya ya mali za serikali. Gen Z wamefanya maandamano kwa wiki 3 mpaka sasa, ambapo siku ya kesho ya Jumapili wataandamana tena. Na taarifa rasmi kutoka kwa Gen Z wanasema kuwa maandamano yataendelea mpaka siku ile ambapo Ruto atajiuzuru. Kwa ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.